La Mtanzania fikra ya kinifu. Waziri amchefua Magufuli ni habari inachukua uzito wa juu, aomba Watanzania wamtetee kwa uamuzi atakaochukua ni habari inaandikwa kutoka Muleba. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli ameahidi kushughulika na mmoja wa mawaziri aliyegawa ranchi za mifugo kiholela. Dr. Magufuli alitoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti jana alipohutubia mikutano ya kampeni iliyofanyika katika miji ya Muleba na Kamachumu mkoani Kagera. Ni ukurasa wa mbele Mtanzania. Na Lowassa asema nitapitia mikataba ya gesi. Habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4, lakini nukuu ikiandikwa, nachukia umasikini, ndio maana nitasimamia mikataba ya gesi ili vijana, wanawake wapate ajira ili kuondokana na umasikini katika nchi yetu. Hii ni nukuu yake Lowassa. Na katika ukurasa wa pili, Samia Suluhu asema hatuwezi kuwapa nchi wapinzani. Ni habari inaandikwa, mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema chama hicho hakiwezi kutoa nchi kwa chama cha upinzani ambacho hakijajipanga. Na mgombea ubunge apigwa mawe ni habari kutoka Katavi, zikiwa zimesalia siku 32 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani. Mgombea ubunge jimbo la Mpanda vijijini kupitia Chadema Musa Kantambi amepata kipigo kutoka kwa wafuasi wa CCM. Kipindupindu cha Goma chaua 23 Dar ni habari kutoka Dar es Salaam. Ugonjwa wa kipindupindu umeendelea kutesa jijini Dar es Salaam ambapo hadi sasa watu 23 wamefariki dunia. Mbali na vifo hivyo, wagonjwa 1559 walifikishwa hospitalini katika wilaya zote tatu za Dar es Salaam, huku Kinondoni ikiongozwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Katika ukurasa wa tatu, Lowassa asema msiogope kuchangia. Ni mgombea urais wa Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa amewataka Watanzania kumchangia bila hofu ya kutishwa na serikali. Lakini habari nyingine inaandikwa, Waziri Lukuvi wajia juu wapima ardhi. Ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesema haridhishwi na utendaji wa halmashauri ya taifa ya wapima ardhi kutokana na kuchangia migogoro ya ardhi. Mahakama ya mwachia Mbasha ni habari pia inaandikwa katika ukurasa huu wa tatu. Ni mahakama ya wilaya ya Ilala imemwachia huru mfanyabiashara na mwimbaji wa muziki wa Injili Emmanuel Mbasha aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya ubakaji. Na katika ukurasa wa 4 ni habari zinazoendelea kutoka ukurasa wa kwanza, na hii ya Lowassa inaandikwa, mgombea urais kupitia Chadema chini ya Ukawa Edward Lowassa amesema kama akichaguliwa kuwa rais ataunda tume ya kuchunguza na kushughulikia upya mikataba yote ya gesi. Ni Mtanzania. Mwananchi, matajiri watano kuibeba Ukawa, ambayo asema ni watu wenye uwezo wa kiuchumi wanaoweza kusaidia chama hicho kwa siku zilizobakia kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba 25. Dkt. Magufuli, Lowassa waja na ahadi ranchi na gesi. CCM yasema ushindi jukwani ni 30% tu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa na CCM vinaonekana kushindana na kujaza watu kwenye mikutano yao ya kampeni, lakini chama hicho tawala kimesema ushindi wa jukwani ni 30% tu. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, matajiri watano kuibeba Chadema. Ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema chama chake kina watu watano wenye uwezo wa kiuchumi wanaoweza kukisaidia chama hicho kuendesha shughuli zake za kampeni, ikiwa ni siku 32 kabla ya wananchi kupiga kura Oktoba 25. Kilichobaki kuwasili ni karatasi za kura tu, yasema NEC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema zaidi ya robo tatu ya vifaa muhimu vinavyohitajika kwa uchaguzi vimewasili isipokuwa karatasi za kupiga kura. Ni habari zinaandikwa ukurasa wa 4. Hili ni Mwananchi. Raia Tanzania Lowassa katika kashfa nyingine ni habari inachukua uzito wa juu kwa urefu katika ukurasa wa 4. Magufuli alilia ranchi 52 Kagera, asema waziri wa zamani wa mifugo aliziuza kifisadi. Profesa Tibaijuka apiga magoti kuomba barabara, habari nayo katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa pili, Afrika Mashariki kutumia dawa aina moja. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donan Mbando amewashauri wawekezaji kuelekeza nguvu zao katika sekta ya viwanda vya dawa nchini ili kuokoa fedha zinazotumika kununua dawa nje ya nchi. Wagombea waaswa kukumbuka makundi maalum ni habari katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, moto Mlima Meru tarehe 9 wa okolewa ni habari kutoka Arusha. Watalii 9 kati ya 20 waliokuwa wamenaswa upande wa juu wa Mlima Meru wakati moto mkubwa ukiteketeza eneo la misitu iliyopo kwenye mlima huo wameokolewa jana. Raia Tanzania ilishuhudia watalii hao watatu kutoka Ufaransa na wengine kutoka Ujerumani, Italia na Japan wakisindikizwa kutoka mlimani na waongozaji watalii wa Mamlaka ya Hifadhi Tanzania TANAPA. Mgombea diwani Manzese ahidi soko. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti hili.
Habari Leo, Magufuli asema nitaboresha bei ya kahawa na samaki, ni habari inachukua uzito juu kwa urefu katika ukurasa wa pili. Mkataba mpya wa Tanzania MCC utatekelezwa, asema Sefue, ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hii Magufuli inasema mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli ameahidi kwamba akichaguliwa atashughulikia bei ya kahawa na kujenga viwanda mbalimbali ikiwemo vya kahawa, samaki, chai na sukari. Mkataba mpya wa Tanzania MCC utatekelezwa. Serikali imeeleza imani yake kwamba mkataba mpya baina ya serikali ya Tanzania na shirika la changamoto za milenia MCC ili shirika hilo liweze kutoa dola za Kimarekani milioni 472.8 za kusaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika na kwa gharama nafuu utatekelezwa. Ukurasa wa tatu, Zitto asema vyama vingi vimepoteza sifa ya kuzungumzia ufisadi. Ni chama cha ACT Wazalendo kimetamba kwamba ndicho chama pekee cha upinzani kinachoweza kuzungumzia ufisadi ambao ni tatizo kubwa la maendeleo nchini mbele ya wananchi. Bilala wataka waumini kuliombea taifa, ni habari inaandikwa ikitokea Rungwe. Hili ni gazeti la Habari Leo. Majira, Lowassa asema msiogope vitisho 10 wazimia. Ahidi neema kwa wakazi wa Mtwara, asema katika suala la gesi hata waangusha, adai wakati wa mabadiliko umefika. Habari katika ukurasa wa 4.